Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Kwa majina naitwa Osoro Patrick. Mimi ni baba mzazi wa Israel Patrick Mwenda. Yeye ni mtoto wangu wa tatu. Aha. Sasa ukizungumzia Alliance Day na Alliance Schools kama na zote kwa ujumla, mimi zimenigusa, zimegusa familia yangu. Zimegusa familia yangu kwa sababu Israel amesoma kwenye shule ya Alliance, lakini amefundishwa, ameendelezwa, kwa sababu sisi kwetu mpira iko kwenye damu, ni asili. Kwa hivyo ameendelezwa kisoka kwenye academy ya Alliance na amesoma pale. Kimsingi namshukuru sana marehemu kwa sababu marehemu Bwire, kwa sababu wakati anasoma Alliance alianza darasa la 4, la 5, la 6, la 7, akaingia form 1 mpaka akamaliza form 4. Mimi nilichokuwa nikilipia, nilikuwa nalipia tu sports kits, vile vifaa vya michezo peke yake, labda na neti na vitu vidogo sana. Sasa alivyoingia darasa la 4 pale, walikuwa karo ilikuwa shilingi milioni 2, lakini mimi nililipa, nilinunua tu zile tracksuits alafu na neti na shuka basi, vingine vyote vimefanywa na Alliance. Na Alliance imemexpose, imemfanya afike pale ambapo amefika, na sasa yeye ni moja kati ya nguzo kwenye familia yetu. Sawa, mimi ni juzi tu nimestaafu, lakini siwezi nikabeza ule msaada ambao yeye anautoa kwenye familia yetu. Kwa hivyo hata sasa nimeamua kutoka, na yeye hakujua kwamba mimi niko Mwanza, lakini nimeamua kutoka kuja na wadogo zake ili niweze kwanza kuja kuiona Alliance kama bado iko stable kama ilivyokuwa, lakini pia kuwasapoti kwa sababu mimi ni moja ya zao la Alliance. Yeah.
Ni kipi ambacho watu wanapaswa kuiga kutoka kwa mwasisi wa Alliance kwenye hususan mambo ya michezo?
Alichokifanya Alliance, Bwire, marehemu Bwire, sijaona mtu mwingine aliyefanya Tanzania, labda taasisi zingine, kwa sababu wakati anatangaza kwa mara ya kwanza kufanya scouting za wanafunzi wale ambao wana talents za mpira ili waweze kuja kwa ajili ya kufanyiwa majaribio na kuchukuliwa, lile swala lilikuwa ni la aina yake Tanzania. Unaona, lilikuwa ni la aina yake kabisa, na academy yake sasa unaweza ukaona kwamba ndio ya kipekee Tanzania. Sijaona ya mtu binafsi, labda kama kuna academy hizi za taasisi, kama hapa Mwanza kulikuwa na academy nyingine hapo ya kitaasisi, na consistency yake, yani ule muendelezo wa zile academy zingine zimekuwa zinakwenda kwa kukatakata. Sasa yeye alivyobuni hii, watu wengine wakafikiri kwamba labda anataka kupoteza pesa, kwa sababu najua wachezaji ukiwa nao ni lazima uwalishe, lazima yani wahudumie huduma zote, lakini wakati huo huo pia wanapata elimu ambayo ni ya bure. Unaona? Sasa hii ni tofauti kabisa. So far kwa uelewa wangu mimi sijaona academy nyingine Tanzania. Sijaona academy nyingine Tanzania na ambayo imekuwa na mwendelezo kama Alliance Academy.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.